Hey, kumekucha ndugu zangu, kumekucha na makucha yake. Haya, mje vipenzi vyangu, mje mbio mbio, yaani mje mbio mbio, ila angalieni msijikwae humu njiani. Lo, haya njooni jamani, mpo? Hey, chezea penzi jipya eh. Penzi jipya pambe, penzi jipya lina raha yake. Penzi jipya likianza linakuwa moto wa kuotea mbali. Yaani penzi jipya ninavyowaambia likianza, fanya kama unaona au vuta picha yale mapenzi yako mapya kipindi yanaanza yalikuwaje. Penzi jipya likianza, hata ukiambiwa nenda kalale chooni unaenda. Penzi jipya likianza, ukiambiwa mtukane mamako mzazi unamtukana. Penzi jipya wewe likianza, ukiambiwa wewe mamako mwanga wewe unakubali. Penzi jipya likianza likiwa moto moto shata shata, ukiambiwa bebi, mimi leo sitaki kula ugali, nataka nile chipsi, mwanaume utaingia, utaenda kukopa, utanyang'anya, utafanya kila aina ya mbinu mpaka mpenzi wako ale chipsi wafanye hivi anavyotaka. Jamani nyie tuwe makini. Aya, sasa kwenye hayo mapenzi mapya tunayopata, hayo mapenzi mapya, jiangalie kwanza na ujue kujicontrol. Huyu mtu ulompata ni mtu aina gani? Umepata zombi ndo linakupelekesha hivyo, umepata shetani wa mguu mmoja ndo anakupelekesha hivyo, umempata mdudu kiharusi au umempata mdudu chunusi mnyonya damu baharini, eh? Make sio tu ili mradi penzi jipya basi unapelekeshwa, ukiambiwa inama umeinama, inuka umeinuka, bongoa umebongoa, ueleweki, ueleweki kama wa kike au ueleweki kama wa kiume. Kisa nini? Kisa mpenzi wangu mpya nampenda sana. Jamani, mjue kwanza mapenzi yana hatua nne. Hatua ya kwanza mnakuwa mnapendana sana. Hatua ya pili nyinyi mnakuwa sasa ile upendo unakuwa umepungua, yanabaki mazoea. Yanakuwa tu mazoea. Hatua ya tatu sasa ndo kutaanza visa mle ndani, kutaanza huyu, kwa sababu kila mtu anamchukulia mwenzie kawaida, anamchukulia mwenzie nomo, hakuna mwenye amna mwenzie, kila mtu mnaonana tu kawaida. Hatua ya nne sasa ndo inapofika ile hatua ya vita, msipoangalia mnaachana. Sasa hii hawa wako stage 1, stage ya kwanza, na ndo maana wanakuwa wanapelekeshana, hasa mwanaume. Mimi namsifu kakaangu Makonde, mashallah, akiamua kupenda anapenda kweli. Tena akiamua kupenda akishikilia uzi anashikilia nganganga. Yaani anapenda anapenda hadi anapenda tena. Kwa hilo tu anamsifu kakaangu, anapenda vibaya sana. Ila sasa ndo isifike hatua ya wewe kupelekeshwa namna hiyo. Mara unatupostia video umenusa vichupi vya mwanamke wako, unatupostia video vibikini. Sisi hatuvai bikini. Waume zetu, ushai kuona waume zetu wanafanya ujinga kama huo wa kufanya hivi na hivi na hivi? Halo, sitaki mie. Kaka yetu jamani kapelekwa kanisani, kapelekwa church. Kaka yetu kapelekwa church, na baada ya kupelekwa church mashabiki wakawa wanajaji kwa nini apelekwe kanisani na wakati yeye ni Muislamu, mwanamke tu anakuburuza na kupeleka kanisani. Kaka akasema hiyo ni juu yake, msimuingilie, yeye anajua Mungu ni mmoja. Kweli like that, Mungu ni mmoja. Lakini sasa kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake katika huyo Mungu mmoja. Kwa kaka kapelekwa kanisani ninavyowaambia, kafurahia kufika kule pambe tu, mambo yamedamshi, kasali, kamaliza kusali, wametoka wakawa wenyewe wanaimba imba, kaka kawa anaimba imba. Kwa kaka yetu muda wote msipoangalia anaweza akabadilisha dini, sijui ndo akamuoa bibi Yesu, ndo akamvisha pete. Jamani, hii iko sawa? Watu wanauliza, je, hii ni sawa kwa Harmonize kuingia kanisani na kushiriki ibada kama kawaida? Nyi watu wangu wa YouTube mnaionaje, iko sawa hii? Hebu tusaidiane hapo kwenye comment. Mimi kama mimi naona hii haiko sawa. Yaani naona haiko sawa. Sijui nyinyi wenzangu mnaionaje, iko sawa?